Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu katika eneo ambalo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Ni kualiko kwa moyo mkunjufu, lakini shukrani zangu za dhati ni kwako wewe ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia umeamua kuigusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kutuma komenti yako kwa kutoa maoni mbalimbali, lakini pia ukiendelea kuchangia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya Zuma Online TV. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni vyema basi ukaweza kuigusa alama ya kengele, lakini pia ukaweza kubonyeza subscribe ili tuendelee kuwa sehemu moja ya kupata habari motomoto zaidi za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Na leo nina baadhi ya habari ambazo nataka nikusogezee wewe mtazamaji wa Zuma Online TV ili uweze kujua katika michezo pamoja na burudani kuna nini haswa. Kubwa ambalo nataka nikujuze ni kwa habari ya Mwamnyeto, mchezaji huyu wa Coastal Union ambaye kwa siku kadhaa imeweza kusikika ama zimeweza kusikika kauli mbalimbali, huenda akasajiliwa na timu ya Simba Sports Club, lakini huenda pia akasajiliwa na timu ya Young Africa. Hii yote uliweza kuisikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia yawezekana kabisa kwenye media tofauti tofauti. Imekuwa ni story kubwa ambayo inamhusisha beki huyo Kisiki ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Coastal Union na uwezo wake umeonekana, hali ambayo imesababisha pia aweze kuitwa ama kutajwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, na kwa sasa anaihudumia timu hiyo ya nyumbani ama tunaiita Taifa Stars. Sasa kuna habari mpya ambazo zinamhusu Mwamnyeto, basi nakusogezea habari hizo ili uweze kufahamu zaidi. Tuanze na hii ya Mwamnyeto ambapo wakati mabosi wa Coastal Union wakichanganywa zaidi na taarifa za beki huyo Kisiki Bakari Nondo, na maanisha Mwamnyeto kutakiwa na klabu mbili tofauti. Hii ni klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Kumekuwa na habari nyingi zinazomhusisha kijana huyo kuweza kuhitajika. Basi mchezaji huyo ameziweka njia panda klabu hizo na kufichua mipango yake ama mipango ya beki huyo ambaye amekuwa akiwaniwa kwamba hatokuwa tayari kuchezea timu yoyote hapa nyumbani, badala yake amekwisha kujipanga kwa ajili ya kwenda kuzichezea timu ambazo ziko nje ya nchi. Hiyo tumeipata tangu msimu uliopita. Simba na Yanga zimekuwa zikimuinda beki huyo anayechezea pia timu ya taifa, lakini zimekuwa zikibanwa na mkataba aliyokuwa nao katika klabu yake, lakini pia kwa habari ya maslahi. Na hivi karibuni imeelezwa kwamba Simba walishamalizana naye, kitu ambacho Coastal Union imeweza kudai kwamba kinawavuruga ama kinaivuruga timu nzima, lakini pia kinawavuruga wale viongozi wa Coastal Union. Sasa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Coastal Ahmedi Hilal, yeye ameweza kusema kuwa hakuna ukweli kuhusu Simba kumsajili Mwamnyeto, kwani licha ya kuzisoma tu taarifa kwenye mitandao mbalimbali hawajawahi kufuatwa mezani na hao wenzao hao wa Simba kwa ajili ya kuweza kumzungumzia ama kwa ajili ya kuweza kumnunua beki huyo wa timu ya Coastal Union. Hapa namnukuu, anasema kuna wakati tunajazana maneno na kusema Mwamnyeto yupo kwetu kwa mkopo, kitu ambacho si cha kweli. Taarifa hizo zitakapokuwa tayari tutaziweka wazi. Mpaka sasa beki huyo ni mali yetu na hakuna klabu yoyote iliyomfuata kwa nia ya kutaka kumsajili, alisema Aurora, ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Coastal Union. Mwenyekiti huyo amesema Mwamnyeto bado hajamaliza mkataba wake na wagosi hao, huku akisema taarifa hizo si za kweli na hakuna timu yoyote iliyomfuata, na kama kuna waliozungumza nao bila kufuata taratibu watachukua hatua dhidi yao. Hali ikiwa hivyo, na huku mashabiki wa soka Simba pamoja na Yanga wakianza kupiga hesabu za kumpokea beki huyo, imefichuka kuwa Mwamnyeto akili zake zipo mbali, akiwa tayari mkononi na dili ya kucheza soka nje ya nchi, na kama sio sakata la korona kwa sasa angekuwa Akizungumzia mbali zaidi. Mwamnyeto anayemaliza mkataba wake na Coastal Union mwishoni mwa msimu huu, na hapa mmoja wa mameneja wa mchezaji huyo ameweza kufichua kipaumbele chake ni kucheza soka la nje ya nchi kuliko kucheza soka la nchini. Meneja huyo alithibitisha kusikia Simba kumhitaji beki huyo, ambapo mipango hiyo ilianza baada ya Yanga kuonyesha nia tangu wakati wa dirisha dogo la usajili mapema Januari mwaka huu. Hata hivyo, kumbe tayari alikuwa na dili la kwenda nje ya klabu zinazotajwa kumfukuzia ni Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini na AC Sparta inayoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Kechi. Hata hivyo, Sparta wao wametoa ofa kabisa, endapo beki huyo atafuzu majaribio yake ya wiki mbili atalipwa euro 325,000, zaidi ya shilingi 820 milioni. Meneja huyo amesema kila kitu kuhusu mchezaji huyo kwenda majaribio kipo tayari, ila kinachosubiriwa wanaangalia hali itakavyokuwa baada ya kuzuia safari kutokana na ugonjwa wa korona unaoendelea kusambaa kote duniani. Hapa namnukuu, anasema angekuwa ameondoka kwenda Afrika ya Kusini katika majaribio, lakini amekwama kwa sababu ya korona, hivyo atasubiri hadi hali itulie. Kuhusu Simba, hao hawajawahi kumfuata. Yanga wao walionyesha nia hapo awali. Mwisho wa kumnukuu. Naye wakala aliyeko Afrika ya Kusini ambaye anasimamia mipango ya Mwamnyeto, Uncle Roger, amesema kuwa kila kitu kipo tayari, lakini timu ya Plague ndiyo ina asilimia kubwa ya kuweza kumnasa beki huyo wa Coastal Union. Hapa namnukuu, anasema kuna ofa mbili hapa. Saudi ni Orlando ambayo walimhitaji Mwamnyeto muda mrefu sana, ila CV ndiyo ilichelewa kufika, maana wanahitaji beki wakati, ila wanataka wamwangalie kwanza. Na huko Plug kuna asilimia kubwa kutokana na jinsi mazungumzo yalivyo, alieleza wakala huyo ambaye yuko Afrika ya Kusini. Hivyo wale wadau ambao walihisi huenda Mwamnyeto angeweza kuichezea timu ya Simba Sports Club ama timu ya Yanga, basi imeweza kubainika wazi kwamba ndoto za mchezaji huyo hazipo katika soka la hapa nyumbani. Badala yake kuna tayari timu ambazo zimekwisha kumtaka, lakini pia zipo timu ambazo zimehitaji aweze kwenda kwa ajili ya yale mazoezi ya wiki mbili ama majaribio ya wiki mbili ili aweze kusajiliwa na kulipwa kitita kirefu cha fedha, jambo ambalo kwa sasa ndo linalozunguka zaidi kwenye kichwa cha Mwamnyeto, na hilo limekuwa wazi baada ya vyombo vingi vya habari, lakini pia zikiwemo kurasa mbalimbali za mitandaoni kuweza kumwandika Mwamnyeto kwamba huenda akasajiliwa na klabu ya Simba Sports Club ama akasajiliwa na klabu ya Young Africa ambao wao waliwahi kuonyesha nia ya kumsajili mapema Januari pale dirisha dogo la usajili lilipokuwa wazi, lakini kubwa lililowashinda ni kutokana na mkataba wake ambao bado anautumikia katika timu ya Coastal Union. Lakini kwa upande wa Simba inaonekana kwamba bado hawajapeleka maombi yoyote wala kuketi mezani na viongozi kwa ajili ya kuweza kumzungumzia Mwamnyeto, ambapo dau lake liliweza kuwekwa tu bayana, lakini bado Simba hawajaweza kuzungumza kwa habari ya kutaka kumsajili mchezaji huyo wa Coastal Union.